Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Habari za asubuhi bwana.
Salama salama. Namshukuru Mungu.
Sasa umeona performance za vilabu hapa weekend hii, Young Africans, Simba Sports Club. Kiujumla unaonaje?
Napenda nizungumzie Simba Sports kwa sababu Simba ndio imecheza na timu bora katika timu 20, wale Tripoli ya 15 siku 10 na ngapi nasikia ipo kwenye au 20 imo. Ila ukizungumzia wale CBE, siwezi kusema kwamba Yanga imekutana na mwamba wa Afrika. Yaani Yanga imekutana na wafanyakazi wa benki ya Ethiopia. Yeah, wale ni wafanyakazi wa benki ya Ethiopia.
Naibeza sana mechi ya Young Africans dhidi ya CBE, ikiwa CBE nao wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yaani bingwa wa Ethiopia sasa na Namungo ya Tanzania hapa. Bingwa wa Ethiopia na Namungo ya Tanzania au bingwa wa Ethiopia biashara mara ya Tanzania hapa. Kwa hiyo bingwa wa Ethiopia sio kwamba mwamba wa Afrika. Mwamba wa Afrika umemwona pale amecheza naye jana Al Ahli Tripoli ya Libya. Ya, so wamekutanisha kuna Micho nasikia kaitwa ongeze nguvu, si nani kaitwa ongeze nguvu ili aweze kumtoa mnyama. Ila kutokana ameingia Lupaso machinjioni, amechinjwa, amerudi nyumbani kwake kimya kimya.
Mnaamini alichokifanya Yanga katika hatua hii hawezi kukifanya tena?
Katika makundi, akifanya tena katika makundi John kate kichwa hapa. Kumpiga mtu 6, kumpiga mtu 5 katika group stage, John kate kichwa, yes, John kate kichwa. Yani akifanya tena kumpiga mtu kuanzia goli 3 katika group stage ya Yanga Afrika, John kate kichwa.
Goli 3 tu.
Goli 3 John kate kichwa katika group stage.
Bado mjajua nani akutana naye.
Yaani katika timu nilizoziona zilizofuzu wale Al Ahly wapo Sex Function, sio kuna Watunisia wale wengine Esperance de Tunis, kuna yale ni miamba ya Afrika. Ina maana atakutana na Angola na nani na nani, ila akishinda goli 3 John kate kichwa.
Alimfunga Belouizdad hapa goli 4 na Belouizdad ni mwamba.
Belouizdad saizi yupo. Belouizdad yupo. Yaani kuna timu ambazo zinaingia na kutoka, alafu kuna timu ambazo kila mwaka zipo. Yaani usiombe kukutana na timu kila mwaka zipo katika mashindano haya, zinafanya vizuri katika mashindano haya. Usiogope hizo timu. So unakutana na timu ambayo mwaka huu ipo, mwaka ujao inapita miaka miwili haipo, kama vile Coastal Union ya Tanga. Yaani wale walitoa Coast walijua wanakutana na timu ambayo kiande Tanzania ambayo akutani acheze mashindano haya kila mwaka, ashiriki kila mwaka. Baada ya miaka 10 anashiriki mara moja. Kila baada ya miaka 10 anashiriki mara moja. Kwa hiyo na ndio iko hivyo.
Wale CBE nao tusitegemee mwakani kwetu.
CCBU usitegemee mwakani kumuona. Kuna Cotton Sports kule kule nani, kuna Cotton Sports kama unazijua, kuna wale Sante George, ndio timu ambazo mimi nazijua za Ethiopia. Sasa wale CBE mimi nimekuja juzi, kuna CBE hapo kawa bingwa. Wakati Sante George Ethiopia ndo na ni bingwa, kuna Cotton Sports na ni mabingwa wa Ethiopia. Ila hao wengine wamezuka tu na wamekuja. Kuko kupigwa 7, kupigwa na ngapi hizo ni kawaida tu. Kawaida.
Simba Sports Club anapata ushindi wa bao 3-1 pale Lupaso, Benjamin William Mkapa. Performance mchezaji mmoja mmoja, umeona viwango vimeimprove.
Yaani sema Simba ana come back kutoka goli 1 kupiga goli 3. Yes, yani Simba jana nimemheshimu Mwalimu Fadlu kwa kikosi alichokipanga na kwa mfumo alioingia nao kwa kabili wale Tripoli, sababu Tripoli walikuwa sio wanyonge. Tripoli baada ya kufunga goli dakika 17 18 ile hawakutaka kurudi nyuma kuzuia, wakawa wanashambulia. Mwalimu Fadlu naye hakutaka kuiacha timu yake ikae nyuma, akawa anaipandisha juu iendelee kushambulia. Mungu kabariki, dakika 32 tukapata goli, dakika 45 plus tukapata goli la pili. Yes.
Leonel Ateba amekuwa akizungumziwa zaidi.
Hakuna Leonel Fala duniani katika mchezo wa mpira wa miguu. Lionel Messi, Leonel Ateba. Hamna Leonel Fala. Yani ukisikia Lionel mchezaji afu mchezaji, unajua anajua mpira. Kama una Lionel gani mwingine yoyote anacheza mpira afu hajui mpira, hebu nitajie wewe, nitajie sasa hivi hapa. Lionel Messi na Leonel Ateba. Wote mafundi wa mpira hao. Basi ndio iko hivyo. Hamna Leonel Fala.
Jafari hapa alikuwa anamkompea na Stephane Aziz Ki. Unaona kweli kuna viwango vya kukompea.
Mimi kwa compare siwezi kwa compare position tofauti. Huyu namba 9, huyu namba 10, Kiungo mchezeshaji. Kwa hiyo katika uchezeshaji mimi siwezi kuwa compare. Kila mtu ana majukumu yake uwanjani. Yaani mchezo wa mpira miguu ni sehemu ya kupeana majukumu. Kwa hiyo full back unaweza kumfananisha na striker hata siku moja. Namba 10 unaweza kumfananisha na namba 8 hata siku moja. Kila mtu ana majukumu yake, kila mtu anasimama position yake, ndio ipo hivyo. Ukimwona mtu anaongea hivyo, naweza nikaonekana nimeongea kwa kumkandia, ndio iko hivyo. Yes.
Wana Simba mnambeza sana Mabululu.
Wanaombeza Mabululu wao watambeza, lakini mimi niko namheshimu Mabululu. Mabululu kakabwa, Mabululu amemtaita Abdulrahman Hamza kajua kumkaba, lakini kadri alivyomkaba toka mechi ya kule na hapa, nafasi alizozipata mashuti yake ni yalikuwa hatari kwa goalkeeper. Shoot on target kapiga, kafunga goli, kapiga shoot on target mbili na kule kapiga shoot on target mbili ambazo kipa tunamsifia kipa kwa kuokoa michomo ya Mabululu. Ina maana kipa tungekuwa na kipa mnyonge mnyonge, ina maana Mabululu alikuwa anakandamiza nyingi jana. Mabululu alikuwa anakandamiza, ila tunamsifia golikipa kwa kuokoa michomo ambao kapiga Mabululu. Kwa hiyo anemponda Mabululu, mimi naweza nikasema huyo ana sababu zake zingine. Ila Mabululu ni super striker. Ukimwacha anakuweka. Ukimwacha anakuweka.
Nini ambacho unacho kuambia wana Simba ambao wanakutazama, kwa sababu tunafahamu Simba Sports Club ilitoka katika hatua ilikuwepo katika sintofahamu msimu uliopita. Msimu huu wana Simba wameanza na furaha kubwa kuanzia katika mashindano ya ndani na mashindano ya kimataifa.
Msimu uliopita kweli tulijikongoja, lakini tukafika quarter final, na msimu huu baada ya kubomoa timu yetu kwa asilimia kubwa wachezaji, tumeunga unga timu, tumeitengeneza timu, timu sasa imesimama. Timu imesimama. Ina maana hata kwa slogan ya ubaya ubwela, naona ubaya ubwela sasa unatimia. Nini maana ubaya ubwela unatimia? Ina maana kila atakayekaa, kila atakayesimama mbele ya Simba Sports lazima atakaa. Ni lazima atakaa. Ina maana tunaitaka Simba Sports imara, Simba Sports itakayoweza kutufikisha katika mlima ya ahadi. Yes, katika nchi ya ahadi. Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.